Akituita ni kwa ajili ya kushiriki heri ya utumishi, tuwaonyeshe wote upendo.
Ndugu watazamaji, karibuni kwa kipindi chetu cha
Bwana Akituita.
Somo la leo ni kuhusu Abrahamu anamwamini Mwenyezi Mungu. Ndugu Agostino atatuongoza kwa somo hili na tusali kupitia Zaburi 23. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Mwenyezi Mungu ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unipumzisha kwenye malisho mabichi. Uniongoza kando ya maji matulivu na kuirudishia nafsi yangu nguvu mpya. Uniongoza katika njia sawa kwa hisani yake. Nijapopita katika bonde la giza kuu, sitaogopa hatari yoyote, maana wewe, ee Mwenyezi Mungu, u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanilinda. Umeniandalia karamu mbele ya adui zangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu. Kikombe changu umekijaza mpaka kufurika. Kweli wema wako na fadhili zako zitakuwa pamoja nami siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Mwenyezi Mungu milele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Karibuni katika somo yetu ya leo. Wiki iliyopita tulisikia jinsi wanadamu walitengana na Mwenyezi Mungu, na leo basi tutasikia jinsi Mwenyezi Mungu alianza safari ya kuwarejesha. Tutatafakari kuhusu wito ya baba yetu Abrahamu. Kwa hivyo tutasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari ya kwanza hadi ya 3 na pia sura ya 15 mstari wa 5.
Basi Mwenyezi Mungu akamwambia Abrahamu, ondoka katika nchi yako, acha jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende katika nchi nitakayokuonesha. Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, nitakubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Anayekubariki nitambariki, anayekulaani nitamlaani. Kwako wewe nitayabariki mataifa yote ya dunia. Hapo Mwenyezi Mungu akamleta Abrahamu nje na kumwambia, tazama mbinguni, zihesabu nyota, kama kweli utaweza kuzihesabu, hivyo ndivyo wazao wako watakavyokuwa wengi. Neno la Mungu.
Mungu alichagua Abrahamu ambaye aliishi kwa kusikiliza sauti yake na kumtii. Alipomwita alimwambia aache kila kitu chake na kuenda katika ile nchi ambaye Mwenyezi Mungu atamwelekeza. Abrahamu ingawa hakuelewa zaidi, lakini alitii sauti ya Mwenyezi Mungu na kuondoka kwao na kuelekea katika lile nchi. Pia tunaona ya kwamba alikuwa na uvumilivu katika maisha yake. Alivumilia kwa miaka 25 ili kupata kutimizwa kwa ahadi za Mwenyezi Mungu katika maisha yake. Nasi pia kama Wakristo tunaitwa, tunafunzwa ya kwamba bila kutii Mwenyezi Mungu, bila kuwa na uvumilivu, hatuwezi kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Basi yanatupasa sisi kama Wakristo ili tuwe kujifunza kutii kila kitu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, agizo na kila kitu ambaye tunasoma katika Injili. Basi Abrahamu alipata ahadi za Mwenyezi Mungu na akasikia ya kwamba siku moja atapata mtoto. Kwa hivyo alikuwa anangojea ahadi ya Mungu iweze kutimizwa katika maisha yake. Basi tunasikia ya kwamba malaika walimtembelea. Hebu tusome katika sura ya 18 mstari ya kwanza hadi 15.
Wale wageni wakamuuliza, mkeo Sara yuko wapi? Abrahamu akawajibu, yumo hemani. Mmoja wao akasema, hakika nitakurudia wakati kama huu mwakani, na mkeo Sara atakuwa na mtoto wa kiume. Sara alikuwa humo nyuma mlangoni mwa hema akisikiliza. Abrahamu na Sara walikuwa wakongwe, naye Sara mambo ya kawaida ya wanawake yalikuwa yamekoma kitambo. Kwa hiyo Sara alicheka kimoyomoyo akisema, mimi ni mzee na mume wangu hali kadhalika. Je, ikiwa mzee hivi nitaweza kufurahi na kupata watoto? Hapo Mwenyezi Mungu akamuuliza Abrahamu, kwa nini Sara amecheka na kujiuliza kama kweli itawezekana apate mtoto akiwa mzee? Je, kuna jambo lolote lisilowezekana kwa Mwenyezi Mungu? Nitakurudia wakati uliopangwa, wakati kama huu mwakani, na Sara atakuwa na mtoto wa kiume. Lakini Sara akiwa na hofu akakana akisema, sikucheka. Mwenyezi Mungu akamwambia, sivyo, kucheka ulicheka. Neno la Mungu.
Basi tumeona ya kwamba Mwenyezi Mungu anaendelea kuonyesha upendo kwa Abrahamu. Anamtembelea na kumpatia ahadi ya kwamba atazaa mtoto. Ingawa bibi yake Sara alikuwa na shaka, hakuamini hayo. Lakini Abrahamu aliendelea kuamini Mwenyezi Mungu akijua ya kwamba ako na nguvu ya kufanya hayo yote. Alionyesha ukarimu wake kwa kukaribisha wageni na kukaa nao na kupokea habari ya Mwenyezi Mungu kutoka kwao. Tunafunzwa ya kwamba tuwe wakarimu kwa wenzetu. Tukiwa na ukarimu tutapata baraka zaidi za Mwenyezi Mungu. Tuwe wakarimu na kwa ukarimu wetu tuweze kukaribia na kusikiza zaidi sauti ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tumeona ya kwamba Abrahamu alijenga urafiki wake na Mwenyezi Mungu kwa kutii, kuwa mkarimu na pia kwa njia ya sala. Tusome sura ya 18 mstari wa 20 hadi 20 hadi 33.
Abrahamu akaongeza kusema, Ee Bwana, naomba usinikasirikie, nami nitasema tena. Huenda wakapatikana watu wema 30. Mwenyezi Mungu akajibu, sitafanya hivyo nikiwakuta hao 30. Abrahamu akasema, nimethubutu kuzungumza na Bwana, labda watapatikana watu wema 20. Mwenyezi Mungu akajibu, kwa ajili ya hao 20 sitauangamiza. Hatimaye Abrahamu akasema, Ee Bwana, nakuomba usikasirike, ila nitasema tena mara moja tu. Je, wakipatikana watu wema 10 itakuwaje? Mwenyezi Mungu akajibu, kwa ajili ya hao watu wema 10 sitauangamiza mji huo. Mwenyezi Mungu alipomaliza kuzungumza na Abrahamu, alikwenda zake, naye Abrahamu akarudi nyumbani kwake. Neno la Mungu.
Kwa hivyo tunapata ya kwamba kutokana na ukarimu na unyenyekevu na uvumilivu wa Abrahamu, uhusiano wake na Mwenyezi Mungu ilizidi kuwa nzuri zaidi. Kwa njia ya sala pia anaendelea kutetea nchi ya Sodoma na Gomora ili wapate rehema ya Mwenyezi Mungu. Nasi pia katika maisha yetu ya kila siku tunaitwa kuwa watu wa sala, na sio tu kusali wakati wa shida, lakini tusali kila wakati ili tupate baraka ya Mwenyezi Mungu Tupate huruma ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Hata wakati tunapopitia katika changamoto, tuweke haya yote kwa sala, tukijua ya kwamba Mwenyezi Mungu atatusaidia, Mwenyezi Mungu atatuonekania. Tuwe tukisali kwa ajili yetu na pia kwa ajili ya wenzetu. Tusali kila mara bila kukata tamaa. Sala ya mwenye haki, sala ya yule mtu ambaye akona uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu husikiliza sala zake. Tuwe tukisali bila kukata tamaa, tukijua ya kwamba Mwenyezi Mungu yu nasi, atatusikiliza na atatusaidia.
Bwana